Rais William Ruto alianza ziara yake ya maendeleo ya siku mbili katika kaunti ya Migori. Hii ndio ziara yake ya kwanza tangu chama cha Chungwa na serikali ya Kenya Kwanza kuja pamoja kwa minajili ya maendeleo nchini. Akizungumza katika eneo bunge la Suna Mashariki, Ruto amesisitiza kwamba serikali ya muungano itahakikisha kwamba Wakenya wote wanapata maendeleo sawa bila ya kuegemea upande mmoja. Tamko hilo la rais pia liliungwa mkono na baadhi ya viongozi walioandamana naye, huku akisema kuwa serikali hii ndio mwamko mpya nchini. Akizungumzia mauaji ya mbunge wa Kasipul Ong'ondo Were, Ruto alisema uchunguzi umeanza na wahusika wote watakamatwa.
Vile tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga, we must work together. We must hold hands together. And I want to give you my assurance as the party leader of UDA and the leader of Kenya Kwanza that the commitment we made to ODM to work together is not going to be a working together to compete against one another. We are going to collaborate, we are going to partner, we are going to work together. There is a greater benefit in us collaborating than in competition that leads to individual success. The greater gain of the unity of the nation is way bigger than the success of individual politicians. So, mimi I want to give you my assurance as the people of Migori.
If there is anything that has happened to this region that is worth talking about, that is memorable since our Independence Day, it is this arrangement of the broad-based government under your leadership, Your Excellency. And I say so with a lot of confidence, without any fear of contradiction whatsoever. We have been in arrangements before, political arrangements and partnerships. But if there is a partnership that is well-meaning, if there is a partnership that is well-guided, Your Excellency.
Tumepata matatizo makubwa tukampoteza mbunge wetu Bwana Ong'ondo Were. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kasipul na watu wa Homa Bay, wale waliofanya jambo hilo na kumuua huyo mjumbe, we will get them. They will not succeed. They will have nowhere to hide. We will go after them.